Mali yote nimekutoa mpaka hapa. Yaani wewe hautosheki kusema ukweli. Beckie, hautosheki. Eh? Shida yako ni nini? Wewe ushailala njaa hapa? Eh? Shida yako ni nini? Huyu mtoto ambaye mnaongea na yeye na Uncle David ni nani kwanza?
Mtu mgani? Si nimekwambia mimi nilikuwa nimesaidiana hiyo simu yangu.
Ah, niachilie.
Usiende Aki, babe, Aki tafadhali usiende babe.
Wacha niende. Unajua unanipandisha hasira.
Aki babe. Babe usiende.
Unanipandisha hasira bure kabisa.
Babe usiende. Babe please usiende Aki.
Wacha niende.
Babe usiende tafadhali.
Guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We see thing and I appreciate. Tumekuwa hapa, mambo yamekuwa mengi. Nikaambia hawa watu, making a lot of noise can't solve anything. But the good thing it's only to come up with a good solution. And a good solution ni kuwasikiza. Kila mtu aongee part yake, then from there we sanitize. Niko na simu, ni lazima tupitie. Niko na simu ya madam, hii ndio simu yako. Bro yako iko wapi? Leta. Niko na hizi simu, nataka tutupitie kidogo tuone hizi simu zinasema namna gani. Because after sanitizing these phones tutajua ukweli. Na hii ukweli ndio itatuseti huru. Na kutuseti huru ndo kujua kila kitu. So without wasting a lot of time, mimi niko hapa na tuko na bro, ulisema unaitwa nani?
Steve.
Steve. Madam unaitwa?
Beckie.
Beckie, niliambiwa unaitwa Beckie. Bro unaitwa?
Naitwa Mike.
Mike. So tuko na Steve, Beckie na Mike hapa. Tunataka tujue. Madam umesema huyu jamaa umjui? Ni rafiki yako?
Mm.
Rafiki?
Simjui mimi.
Na bro wewe?
Mimi ni rafiki tu. Kuna mambo mengine si.
Umjui. Rafiki wa nini? Wachana na peta ama rafiki wa mnasemanga with benefit.
Rafiki tu, si ati vile rafiki mwenye unaweza niomba kitu kama kitu nikakusaidia. Si ati mahusiano kivile.
Sasa wewe anakuombanga nini?
Okay, mimi kama kuna kazi, kama ni mimi ni mtu wa kama fundi anasita nikamtengenezea kitu kama shower.
Nasikia leo ulifaa ukue job. Mbona ama ni usiku ama ni mchana?
Mimi nafanyaga night shift.
Night shift.
Sasa jana nilikuwa usiku, nilikuwa job.
Oh, so hapo ulikuwa umekuja kufanya nini?
Hapa hivi nilikuwa, huyu rafiki yangu alikuwa alinipigia simu leo asubuhi.
Eh.
Akasema George, nimetokea kazi, nimefika nikubali niko sawa, nikatoka, nikakuja kutengenezea huyu shower hiyo.
Ulikuja kutengeneza shower. So umetengeneza shower?
Kutengeneza shower nikamaliza. Kidogo kidogo kutoka hivi ndio nasikia huyu ndugu yangu hapa hivi.
Haya, ambie msee ulikuwa umekuja kufanya nini? Mwambie wewe mwenyewe.
Mkubwa, mimi nilikuwa nimeitwa.
Mwelezee.
Niliitwa na huyu, sikujua hata nikawa ni mke wako. Nilikuja alinipigia simu asubuhi after nimetoka job. Ndio nikakuja. Akanielezea kwamba shower yake, shower yenyu imeharibika, nimtengenezee. Mimi kutengeneza sasa singeenda na nguo yangu hivyo hivyo. Lazima ningetoa shati at least nisimwagie maji.
Na mbona ulijifunga taweli yangu?
Mimi hii ningemwagiwa maji.
Eh.
Na sina nguo, sijakuja nguo ya kubadilisha.
Oh, hivyo ndo mafundi mnafanyanga.
Hiyo
Mnatoa nguo unajifunga taweli wenyewe.
singekuoma nguo ya huyu.
Oh, okay.
Ningevaa nguo ya huyu sema ingekuwa mbaya.
Okay. Mm.
Hata wewe bro ungepata ningevaa nguo yako ungefeel aje?
Kwa hivyo ulikuwa unajua kuna mtu hapa. Kuna jamaa wa nyumba.
Environment ilikuwa inaonyesha kuna mtu wako hapo.
Huyu mzee hakuwa anajua bibi yako mkiwa job.
Na mimi
Hata shida si kujua bibi yangu. Shida ni ati alijua hii nyumba kuna jamaa na bado anaitisha towel.
Sasa juu, okay, mimi nimekuja kazi. Sio jamaa itakuhusu kama wewe umetiwa tu kazi.
Oh, ni sawa.
Si
Sasa
Ah, okay, ni sawa.
sio jamaa itakuhusu kweli.
wewe jamaa, wacha nimuulize swali moja. Wewe unasema waga unarekebisha maji.
Mimi ni fundi, mimi nakuanga plumber. Hii ni side hustle.
Oh, haina shida, hata kama wewe ni pilot haina shida. Tools zako za kazi ziko wapi?
Ziko kwa bafu huko hivyo.
Aenda ulete.
Nenda ukuje nazo.
Bring them haraka haraka, enda ulete hizo tools. Enda ulete tools za kutengeneza maji. Nazijua si eti sijui tools za kutengeneza maji.
Na uharakishe.
Na uharakishe na hizo tools ukuje nazo. Ziko huko kwa baka. Ukuje na hiyo baka haraka haraka. Wewe umeingia kwa wenyewe umejiwekea soda umeanza kukunywa unasema do. So madam, umesema hizi simu mpaka zishika kidogo. Dakika tu mbili, weka tu 2 weeks. Hakuna usiweke sana.
Hiyo 2 weeks itatupea mambo mengi sana.
Moja.
Hata hii. Nani tutakosana na wewe? Tutakosana na wewe kuja na vitu vilivyo vyako.
Beckie, hiyo baki
We, bag gani?
Nilikuja nayo nilikuwa nimeiweka.
Bag gani? Awe mi hakuna bag. Bag gani ulikuwa umekuja nayo?
So ulikuwa ushatengeneza maji?
Nilikuwa nishatengeneza.
So ukaweka wapi bag?
Nilikuwa nimeiacha hapa nikiingia nitoa tu vitu nikaiweka.
Mimi hakuna bag
Venye
Nani Onye
nimeona.
mlikuja, jua sasa sijui
nikwambie kitu. Tusikupige. Sawa?
Unajua huyu alikuja akaingia huko, huyu alikuja
Tusikupige bure.
Mbona mnipige?
akaingia huko akajifunga taweli yangu hadi anasahau tools zake. Eh?
Mbona nipige?
Mimi hukunipatia hiyo bag yako ya tools.
Tumesema tusikupige sababu kuja nani? Leta tools zako.
Nilikuwa nimeiweka hapo.
Mimi sijui mahali ziko.
Mkikuja hapa mliweka wapi?
E, chukua hapo basi, chukua mahali uliweka, chukua hapo penye uliweka.
Nyinyi mkikuja hapa sijui hata au hebu uliza wageni.
Wagani?
Au nyinyi mmekuja hapa.
We
Kwani sisi ni plumber?
Mimi nikuja si okay, si ulipata ndio nilikuwa nimemalizia. Tu sikuwa nimeiweka hapa.
umemaliza kudanganyana.
Si kudanganya.
Nani bleta huyu mtu akaa hapa? Nani wewe kuja hapa?
I confirm, hebu enda confirm shawa yako kama iko sawa.
Wacha kutubeba ujinga, kaa hapa.
Ni plumber mgani ajui mahali ameweka tools zake?
Lakini
Si unafaa ukimalizana na tools zako unajua mahali unaweka.
enda angalia shawa iko sawa iko sawa.
Marcus, leta hizo simu haraka haraka nipite nazo.
Ai?
Tujue ukweli ni nini pale.
Wewe muulize shawa iko sawa iko sawa
Mimi.
Beckie wewe unajifanya hujui huyu jamaa alikuwa anakuja kufanya.
sasa.
Bro, ukitoka hapa shawa ilikuwa imeharibika.
Mimi hata sijui.
Eh?
Ukitoka hapa shawa ilikuwa imeharibika.
Shawa.
Eh.
Wacha hata shawa, hata sink haijaiharibika.
Ijai haribika.
Eh.
Shawa ilikuwa na shida, labda uko na jua, labda mzee augangi hajui historia ya shawa.
Ilikuwa na shida gani? Labda ogangi.
Labda mzee augangi.
Oh, siogangi. Wewe
Labda unaoga kasini huko saa ngapi unajua kama
Wewe unasema bosi wako aogangi. Eh?
juu kama hajui shawa inafanya imefanya kumaanisha.
Madam, tuwekee password hapa haraka haraka. Tuwekee password haraka haraka. Tuta waste time hapa kwa vitu za upumbavu hapa zenye mnafanya tu hapa. Tuwekee password hapa.
Na kumbuka bado hujanilipa pesa zangu mimi
Tuwekee password, sawa? Unaniangalia aje? Atakulipa. Sasa atakulipa aje na mmekuwa kwa bafu na tumejuaje mmelipana huko?
Ngoja sasa nilipe kwanza juu nitamaliza.
Tunajuaje mmelipana kwa hiyo bafu?
Hajanilipa bado. Si ni mke wake.
Madam, aya, umemsave nani huyu? Bro, hata simu sita wacha nikukonfirmie kila kitu kwa hii simu.
Hata sijui venye nimemsave.
Wacha nikukonfirmie tu kila kitu. Mimi nakukonfirmia everything, everything, everything.
Wewe. Yaani kabisa kabisa ulikuwa umekuja kwa hii nyumba kutengeneza maji.
Si nilikuwa mimi ni fundi.
Acha nikukonfirmie.
Sawa.
Nikiona kitu ya nini hapa udu na kuambia bro. Reason being sisomi kitu moja hapa.
Angalia mimi hakuna ati nini. Unaweza ukaangalia.
Wewe maneno yako sitaongea saa hii. Hiyo itatatuliwa baadaye.
Kama uamini inaangalia shawa inafanya maifanyi.
Ah.
Ah, kwa sababu umeona sisi ni ng'ombe, wacha tukae kuwa ng'ombe.
Kumbe umesema hujui.
Lakini maneno yako sita.
Bro, mbona unapenda kudanganya?
Hakuna hapa story ya ng'ombe kutusiana sijui nini.
Ushaiona plumber anatengeneza maji na towel?
Wewe nikuulize, maji ukifungua kwa shawa na uko na nguo kazi unafaa utoke.
Eh.
Maji kumwagia utatembea huko soko soko.
Oh.
Hapa hivi bro, kuna watu fulani hapa, watu wenye ameongea na wao sana. One of them they are watu wenye ameongea na wao sana. Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mike.
Kuna watu ameongea na wao hapa sana, watu kama amemsave Mike by the na emoji ya love ya red. Kuna mwingine amemsave hapa Peter. Kuna Ango David.
Hiyo namba imeisha na gani?
Ya Ango David imeisha na 53.
Eh.
Ule si ni yanko ule brother yako.
Imeisha na 53.
Ni ya brother kama ni yanko yako. Uncle ama nani whatever.
Imeisha na 53. Unaijua?
Namba yake alikupatia siku gani na kwa nini?
Si kuongea maneno ya home.
Hiyo namba unaijua?
Si unajua tunaenda gathering nyumbani.
Hiyo namba unaijua?
So lazima tuna communicate.
Eh, umesema
Ango David.
Uncle David.
Mm.
Ni huyu David mmoja huyu unamjua?
Yes, ni mmoja.
Alafu nikuulize,
Ango ni ango yako?
Wewe usijaribu kuongea hapa.
mbona akanisave emoji ya love pia yeye?
Utaki akusave na emoji ya love?
Usijaribu kuongea hapa.
Mimi na yeye love inaingiliana wapi?
Sasa utaki akusave na emoji ya love?
Si angesema Mike alafu andika hapo, andika plumber.
Utaki kupendwa?
Maana nipende si yeye ni mtu mwenye kwako kwake.
Haya ni sawa.
We huyu
Tuanze ya Mike. Acha nisimame. Nipe Marcus, nipe baba. Tuko hapo kwa Mike. Ah, kwa nani? Kwa huyu.
Bro, umesema tu nani?
Mimi naitwa Mike.
Yes. Tuko kwa Mike hapa na emoji ya love. Sikiza, ameongea na Mike kwa muda mrefu sana na kuna vitu mingi sana ameitisha kwa Mike. Nasoma soma hapa.
Wewe huyu unasema
Mike, unajua kenye Mike anaitisha hapa.
Ngoja wewe Mike. Wewe plumber Plumber
Ama ungeanza kwanza na anko yake.
Naanza na ango, naanza na wewe.
Plumber wa kujiwekea.
Na utamwambia Kenya taanza nao simu ni yangu.
Plumber Plumber wa kujiwekea.
Si yako.
Sikiza, ameambia wewe huyu, sikiza bro nikusomee. Acha nisome za Plumber kwanza. Plumber ameambia huyu.
Na wewe mbona hukuniambia? Hata sijui mbona nakuuliza.
Bro, Plumber ameambia huyu mambo mengi sana. Amemuuliza uko aje? Uko aje siku hizi kwani utakangi kushika simu masaa ya jioni?
Hiyo ni siku gani?
Hii ni ya mwezi wa 7.
Wewe uliambiwa hii nyumba iko na shida ya maji hata kabla haijakuwa na shida ya maji.
Ni ya mwezi wa 7. Akamwambia uko aje hata utakangi kushika simu zangu siku hizi masaa ya jioni.
Eh?
Huyu akamwambia kushika simu si shida but ina depend. Wewe si unajua mimi niko na mtu, so ukipiga simu kila usiku una expect nifanye aje? Huyu akamwambia, Plumber akamwambia but sometimes una have kuelewa pia mimi nakupenda na nikiwa huku kazini usiku huwa nakumiss. Jua huu mwezi wa 7 kuna baridi mingi, so sometimes nakumbuka vitu tunafanya mchana, nakumbuka usiku nikiwa tu kwa baridi peke yangu.
Kwa hivyo hii maneno yenu hata haijaanza saa hii.
Hiyo ni Mike.
Huyu
Uko sure ni Mike? Ni Mike mgani?
Ilianza kitambo.
Huyu akamwambia wewe acha ujinga.
Eh?
Si jana tu ndo nimekupea, kwani wewe kutu yako inakujanga kila siku?
Unataka hiyo namba ipigwe saa hii ndio uconfirm ni yako.
Hii namba sio yangu. Ni Mike.
Bro, sikiza kenye nakusomea. Sikiza kenye usiniambie rudia hapo nikisoma na wewe unaongea hapa.
Mimi hata sitaki urudie. Mimi niko kwa huyu. Kwa hivyo hii maneno yenyu mjaanza saa hii.
Mimi sijaiongea naye kitu kama hiyo.
Hiyo
Eh?
Mimi tukaongea naye kitu kama hiyo.
Kwa hivyo hiyo ni kujiandika, ilijiandika na ikajituma.
Labda angalia maybe kuna mic mwingine hapa.
Haya, akamwambia wewe na kutu yako inakuwa nilikupea tu jana, kwani kutu yako inakujanga haraka aje? Akamwambia mimi siwezi tosheka na wewe kwa sababu mimi nakupenda.
Hiyo message ni yangu kweli?
Kwani ni ya nani nasoma madam? Si ni yako na Plumber David? Na emoji ya love.
Ai.
Si unamuita Plumber?
Hebu leta, hebu leta nione.
Umesema plumber?
Bro, hii ni nini? Siwezi kuonyesha wewe. Bro, hii ni nini nasoma?
Leta simu yangu.
Kwa hivyo hii maneno ijaanza saa hii.
Bro, ni nini? Haya.
Umesema plumber mgani?
Bro, acha kuniuliza maswali. Si umesema wewe ni plumber? Akamwambia ni sawa. Okay, tufanye aje? Akamwambia kesho nitapitia hapo saa 12, nitachelewa kidogo nipitie hapo saa 12.
Hizo message hata ni za kitambo.
Sasa zinasoma za kitambo, zinasoma message za mwezi wa 7.
Sasa wakati yenye imepita mbona mnasoma saa hizi?
Nimeanzia huko.
Na imeshapita already.
Shida iko wapi? Akisoma za kitambo.
Ni ya nini anasoma? Ni ya nini
Bro, tufanye aje?
Shida iko wapi?
anasoma?
Kwa hivyo hii maneno yenu ijaanza hapa sasa hivi. Wacha hii maneno ikue, wacha hii maneno ikue rahisi, maanake naona tukiendelea hivi kuna mtu atakufa hapa.
Si maneno yetu.
Haya, sikiza bro tu.
Wacha niwaachie hii nyumba. Sawa? Wacha niwaachie hii nyumba.
Na bro, ngoja kidogo.
We Beckie, si ulisema
Sasa unaenda wapi?
Bro, sikiza.
haunitaki, huyu is a good man.
Bro, ngoja kwanza. Hata tuachana hapo. Madam, wewe na huyu mnaongea nini?
Tunaongea tu stori za gathering, kwenda nyumbani.
Unaona kuna message, sikiza bro, message imeingia tu hapa sahi Uncle David. Nikaona ni open. Anamuuliza, uko sure tutapatana weekend ama bado utasema hauna time? Sasa ndio imeingia tu saa hii. Ni kama walikuwa wana chat. That is the last message. Aya, tusirudi kujua.
Huyo ni
Ni Uncle David.
Uncle David.
Yes. Aya, turudi huku nyuma.
Ni nini Beckie Beckie, ni nini mnaweza kuwa mkiambiana na David?
Amemuuliza, sikiza venye amemwambia. Sikiza, bro, acha nikusomea hapa nyuma kenye wanaambiana. Hapa nyuma last month amemuuliza, niko hapa upande wa Garden City, unaona aje ukiniletea mtoto nimuone juu pia mimi na miss. Huyo akamwambia katoto kana kumiss, lakini sometimes unajua hata mimi naaibika kuambia huyu kuwa ni mtoto wake sababu we mwenyewe unajua venye unanitreat na huyu mtoto siwezi sema. Uncle David akamwambia ni sawa, mimi huyo mtoto nampenda kama mtoto wangu na that is why mimi hukupenda tu mama. Hata I wish siku moja uniongezee kengine at least wakuwe wawili, kama huyo kijana hawezi kutosheleza vizuri, mtu amekaa naye kwa muda mrefu, lakini ni
Hebu wachie hapo.
madam.
Hii maneno nasomwa hapa ni kujiandika, ilijiandika. Wewe unacheka nini wewe?
Hizo message si zangu.
Si zako.
Sikiza, akamwambia okay.
Kwa hivyo kuna mtu huwa anatumia hii simu yako.
Bro, sikiza, akamwambia okay, nitamleta but jaribu kutuma pesa kidogo niweze kumbaia kanguo sababu huyu jamaa siku hizi hata hatoi kitu.
Hii simu hata nilikuwa nimepatia rafiki yangu wa text nayo mtu wake.
Aya, the guy Uncle David akasema
Alikuwa amepatia rafiki yako.
Hizo messages si zangu.
bro, Uncle David akasema
Rafiki yako ako na namba ya Uncle David.
Mimi sijui venye wana maybe ni yako na uncle mwenye anaitangwa hivyo na sijui.
Ah, Uncle David.
Eh. Sijui.
Hiyo namba umesema imeisha na nini?
Juu nilikuwa nimesaidia rafiki yangu hiyo simu.
Bro, imeisha na 53.
Unataka nimpigie saa hii?
Na usipige.
Bro, usikize.
Eh?
Akamwambia hivi,
Upige.
Nikuulize anko ya huyu.
Ah, we na we nyamaza.
bro, usikize nikusomee hizi message imagine.
Mambo ya familia achana nayo.
Akamwambia hivi, ni sawa. Huyo akamwambia but unaweza tuma kitu kidogo and at least nibaie mtoto nguo juu huyu jamaa siku hizi provide. Ango akamwambia okay, tupatane wapi sababu nataka nikupee cash, I have some amount here but si pesa mingi sana but ni only like 18,000, tuone kama unaweza fanyia kitu but mimi nakumiss. Huyo akamuuliza unanimiss? Akamwambia pia mimi nakumiss but sufanye hivi, hii masaa ya mchana uchukue Airbnb hapo hapo Mirema, alafu uniambie nikuje but ulipe Uber bike ndo nifike haraka sababu sitakaa. Ango akamwambia sikuwa nataka ukae juu pia mimi nilikuwa nataka unichotee kidogo sababu pia mimi na feel tu kukua na wewe.
Mm?
Huyu akamwambia it's okay, ni yako, nikikuja siwezi kunyima but as long as we keep time kwa sababu from 12 itakuwa masalet juu mtoto inafaa atoke shule.
Ah, hizo messages si zangu. Hizo messages si zangu.
Ni mtoto gani?
Umesikiza bro?
Ni mtoto gani ambaye
Mtoto inafaa atoke shule.
Ni rafiki yangu kwa nimempatia simu.
eh,
Eh.
Akamuuliza
A text mtu
rafiki yako
bro, akamuuliza so tufanye hivi, huyu mtoto akichukua ID atachukua kwa majina ya nani?
wake.
Ni kwa majina yangu ama kwa majina ya kijana yangu? Huyu akamwambia itabidi tuseme mtoto anasumbua ndo tuchukue kwa majina yako, sababu
Hebu ngoja kidogo.
Hebu nione, hebu hata nione.
Anko yako.
madam sema tu mtoto
Ah, hebu nione. Acha ni confirm hiyo namba.
kwa nini siwezi kupea hii simu madam.
Wacha ni confirm hiyo namba. Nataka confirm hiyo namba.
ni mtoto gani ambaye
Wacha ni confirm.
Hebu kwanza.
Ni rafiki yangu nilikuwa nimempatia simu yangu.
Acha mimi niende tu kwanza. Hao acha watinde mambo yao.
ako na namba ya Uncle David?
Bro, acha watinde mambo yao tu kwanza.
We
Bro, sukae hapa.
Mimi anko ya huyu.
But akasema saa hizi kamekuwa kakubwa na kamekuwa ka brown.
Mtoto tena
Huyo akamwambia na umekumbuka birthday yake iko next week, ana turn 2 years.
Hata simu yangu.
Madam sungoje.
we
So ni bro, huyu mtoto mdogo mwenye tumepata hapa ni wangu huyu.
wewe nauliza ni rafiki yako mgani ambaye unasema ako na namba ya Uncle David?
Ni rafiki yangu ako huko first floor huko chini.
Ako na namba ya Uncle David.
Ya, maybe amekosea namba.
Nani nani mtoto nani mtoto wa nani?
Bro, mambo yenu nyinyi
Mtoto wa nani ambaye mna nini?
mimi nimejitoa hapo.
Wewe ujue wewe sijamalizana na wewe.
Mimi huko nimejitoa. Anko yake Beckie.
Wewe ujue sijamalizana na wewe.
Anko ya huyu.
Wewe
So
Ya bwana yako.
nyamaza. Wewe nyamaza wewe na yeye.
inakuuma nini? Inakuuma nini?
Mtoto na baba yake ni kama kulala mtoto na huku kwingine tena.
Ulikuwa hapo, ulikuwa hapo. Juu unaongea.
Wewe
Ulikuwa hapo.
Anko yake anko yao amekwambia aje?
wewe sikiza wewe mjinga hii. Wewe endelea kupayuka.
Bro, shika simu ya mke wako hata siwezi soma vitu zingine.
Hata simu yangu.
Nani? Shika simu ya mke wako siwezi soma vitu zingine.
Wewe sijamalizana na wewe. Usione nimekunyamazia ufikirie nimesahau. Kesi yako nitadeal nayo baadaye. Na wewe ni mtoto mgani ambaye mnazungumza kuhusu?
Si mtoto wangu.
Eh, si mtoto wako.
Si mtoto wangu. Hiyo simu ilikuwa nimesaidia rafiki yangu. Na hata maybe namba amesoma namba zinafanana.
Wewe Beckie, kabla usijakulete hapa. Wewe unaweza kumbuka mahali nilikutoa?
Unajua tumetoka mbali.
Yaani wewe ulikuwa unafanya kazi ya kuzururisha melon. Nilikupata ukiwa unafanya kazi ya kuzururisha melon. Sawa? Ukaniambia sijui unaishi kwa rafiki yako.
Sasa kazi ya kuzurisha melon, to be sincere.
Yaani wewe hiyo safari yote mpaka hapa nimekulete hapa, ikafika mahali
Au ungenitafutia kazi ingine appropriate. Ah. Na usikae ni kama unanisomea zile vitu zenye umenifanyia.
ikafika mahali
Usikae ni kama unanisomea zile vitu zenye umenifanyia.
kwanza ukaleta huyu mjinga hapa ambaye anatudanganya yeye ni plumber. Kuharibia karibu kabisa sana Uncle David.
Mi anko tunaongea tu stories za home. Kama naongea na stories za home.
Haina shida. Wewe naona tutafikishana na wewe mbali sana zaidi. Na mimi sitaki hivyo. Acha nikuache na hii nyumba. Sawa?
Sasa unaenda wapi?
Sawa. Si umesema wewe unataka kuwa na Uncle David? Wewe shinda na yeye. Yaani wewe mahali tu mimi nimekutoa kwote. Yaani wewe unajifanya ni kama mtu ambaye hata hauwezi kumbuka, huna akili. Mahali yote nimekutoa mpaka hapa. Yaani wewe utosheki kusema ukweli.
Beckie, hautosheki? Eh? Shida yako ni nini? Wewe ushailala njaa hapa? Eh? Shida yako ni nini?
Mimi sina shida yoyote.
Eh? Na hizi sarakasi zote ni za nini?
Mimi sina shida yoyote.
Eh? Huyu mtoto ambaye mnaongea na yeye na Uncle David ni nani kwanza?
Mtu mgani? Si nimekwambia mimi nilikuwa nimesaidiana hiyo simu yangu. Mtu mgani hiyo?
Ulikuwa umesaidia na simu yako. Huyo mwenye ulikuwa umesaidia simu yako ako na namba ya Uncle David.
Maybe majina zinafanana.
Eh, pamoja na namba.
Eh. Ai. Majina na namba huwa zinafanana.
Mimi nishaiongea na mtu wa kwenyu hata siku hata moja nikakosa kukuambia. Eh? Hebu pigia huyo Uncle David sahi sahi. Sinaongea na wewe? Eh? Beckie. Yaani wewe mahali pote tumetoka na wewe, mahali nimekutoa. Vile najikaza at least. Yaani hii ndio madharau. Beckie. Eh? Hii ndio madharau. Imefika mahali sasa ni Uncle David. Sawa. Sitaki kuongea. Sawa. Umeamua uongei? Eh? Auongei Beckie? We jamaa, hebu kuja. Huyu mwanamke hana hata shukurani hata kidogo. Ha? Tulikuwa tunaishi nyumba fulani, akasema hiyo nyumba si mzuri. Nikamwambia atafute nyumba, akatafuta hii. Nikamuuliza kama ako sawa. Akasema iko sawa, nikamlete hapa. Shida yako ni nini wewe? Eh? Ama nimwachie hii nyumba? Beckie, ama nikuachie hii nyumba?
Huwezi niuliza kama umwachia.
Ama nikuachie hii nyumba? Wewe unataka aje wewe Beckie? Eh? Si uongee. Si uambie mwanamke aongee.
Bro, namwambia acha aongee.
Ni mtoto mgani ambaye mnaongea
Hataki kuongea.
na Uncle David? Ni mtoto mgani Beckie?
Nani wewe tulia hapo, hakuna mahali unaenda. Wewe ukuja kulala kwa wenyewe ndio hatupendi. Tulia hapo.
Huyu mimi hata naona hata shughuliki na story yake. Huyu najua vile nita handle maneno yake baadaye. Niko kwa huyu.
Madam.
Si tuongee maneno kwa upole.
Ni mtoto mgani ambaye mnazungumza na Uncle David?
Hata hakuna haja kusanitize simu ya huyu nyang'au.
Sijui.
Nani shika simu yako?
Eh?
Sijui.
Nakula bibi ya wenyewe.
Unataka tuongee na wewe maneno kwa upole. Ni maneno gani ambayo unataka tuongee kwa upole?
Si tuongee tusikizane.
Eh. Unataka tusikizane nini? Wewe jifanye unatoroka lakini wewe tutapatana na wewe baadaye. Ni maneno gani unataka tuongee na wewe kwa upole? Beckie. Ni nini kwa hii nyumba ambayo sikufanyii?
Sawa.
Boss,
So bro unaenda wapi?
Sasa nitakaa kwa nyumba na mtu ambaye haongei.
So umeenda.
Nitafanya nini? Ni maneno gani ambayo unataka tuongee?
It's okay. Ni kwako kama unaenda acha pia mimi natoka basi. Tusiwezi kaa hapa si kwangu. Kama unatoka tutoke wote basi. Madam, nataka tuende hiyo.
Yaani mtu ambaye nime struggle nikahakikisha anaishi mahali kama hapa na bado utosheki. Beckie. Yaani wewe Beckie hivi ndivyo unanifanya wewe Beckie wewe. Eh? Hakuna maendeleo ambayo nimefanya kwenyu. Eh? Hakuna maendeleo. Nini ni maneno ngapi wako unaniambia kwenyu kuna shida alafu mimi na nini najaribu kutatua? Yaani kwako hiyo bado haijatosha.
Umenifanyia vitu mingi.
Na hii madharau yote ni ya nini? Shida yako ni nini? Yaani kwa hii nyumba Kuna siku hata stima imeharibika ama nini ikaharibika, kwa nitia mtu wa stima. So unaniambianga. Leo imekuwa ni plumber ukaamua wewe mwenyewe umlete. Hmm? Yaani wewe siku hizi umekuwa uko sawa kabisa mpaka uko na pesa za kulipa plumber.
Tuachane na hiyo mambo ya plumber, at least tukae chini tu.
Eh. Tuongee ya Uncle David.
Ah, Uncle David mgani?
Huyo ni Uncle David mgani mnaongea? Kwanza ni mtoto mgani ambaye mlikuwa mnaongea naye hapo? Eh? Beckie. Beckie. Ama nikuache utulie ndio ujue ni Uncle David mgani mlikuwa mnaongea naye. Alafu hii masaa yote tumekuwa na wewe hapa, bado mtoto ako kwa jirani. Eh? Ama amechukuliwa na Uncle David? Jamaa, wacha tu niende, niachie huyu nyumba, ni kama atosheki. Sawa? Uko sawa? Eh?
Bro, kama
Sasa nitaongea na mawe.
unajua mimi nasimama tu hapa na
Ukae chini nikuweke tu maji ukunywe.
Uniwekee tu maji. Ama ndio maana umekuja na plumber. Kwa sababu shida yangu ilikuwa ni maji.
Anapenda maji.
Eh?
Anapenda maji. Kila dakika maji, maji, kuoga maji, kwa bafu maji, huku nje maji, huko kwa kitanda maji.
Eh. Atuniwekee maji nikunywe, maanake shida yangu ni maji.
Bro, kama unaamua amua, mimi nataka hata kunini, amua mambo yako haraka haraka.
Sasa mimi niende.
So umeenda?
Kuna vile nitafanya.
Madam, simwambie tu mtu wako kweli.
Babe, baki usiende.
Nisiende nifanye nini? Hmm? Yaani wewe hakuna kitu ambayo sikufanyii kwa hii nyumba. Unaanza hii ni madharau gani unafanya hii? Nisiende nifanye nini?
Tuongee maneno.
Tunaongea nini?
Nisamehe. Nimekosea.
Nikusamehe.
Mm. Usiende babe.
Huyu mtoto ambaye mnaongea naye na Uncle David ni mtoto mgani?
Huyo sijui, hiyo hata sijui ni story gani anaongelea juu hata mimi mwenyewe niko confused, sijui ni story gani anaongelelea.
Ya Uncle David.
Hata sijui.
Eh.
Mi kitu tunaongeanga na Uncle David ni kuhusu tu home kaa tunaenda kutembea home kwa shosho. Hakuna kitu ingine.
Oh. Na wewe ilikuwaje ikafika mahali unaanza kuongea na Uncle David?
Mi huwa tunaongea natuuliza home tuko aje.
Mimi ushaisikia nimeongea hata na dada yako? Eh?
Unajua si vibaya anko hata kupiga simu kujulia watu hali, ananipigianga anauliza tuko aje sote kwa nyumba.
Kujulia hali. Eh.
Mm. Babe usiende haki, babe please usiende. Mi nitakupigia hadi magoti. Babe usiende. Please babe usiende haki.
Usinipigie magoti. Ah, wacha usinipigie magoti.
Babe, acha tuongee maneno tumalize.
Ni maneno gani ambayo tunaongea?
Unanipenda, nakupenda, mi nakupenda babe. Walai nakupenda usiende.
Kwa hivyo kunipenda ni kuniletea plumber hapa.
Ni babe nisamehe.
Akuja atengeneze maji akiwa uchi. Eh?
Nisamehe.
Alafu tools zake awache kwa bedroom.
Huyo achana yeye huyo. Huyo achana yeye huyo. Unajua anatuharibia ndoa yetu.
Kwa hivyo kunipenda ni kuanza kuongea, kunipenda ni kuanza kuongea na Uncle David.
Anatuharibia ndoa yetu, itaharibika bure, yeye aende zake. Hapana. Babe, usiende haki.
Ah, niachilie.
Babe, haki tafadhali usiende babe.
Wacha niende. Unajua unanipandisha hasira.
Haki babe. Babe usiende.
Unanipandisha hasira bure kabisa.
Babe usiende. Babe please usiende haki.
Wacha niende.
Babe usiende tafadhali. Tafadhali babe, kuja tuongee hii maneno tumalize.
Ah, hakuna
Kuja tuongee hii maneno. Ona umekuja kuharibu ndoa yangu.
Mimi nimeharibu nini ama mimi nimesimama tu.
Ona umekuja kuharibu ndoa yangu. Eh?
Huyo hakuna kitu tunaongea na yeye.
Ona umekuja kuharibu ndoa yangu.
Huyo hakuna kitu tunaongea na yeye.
Madam, mimi nimesimama tu hapa.
Babe, kuja.
Huyo
Mimi hakuna kitu.
Huyu atoke nje basi tuongee babe.
kwa hivyo hiyo maneno ya Uncle David, hiyo maneno ya Uncle David kwa simu yako, hiyo maneno ya Uncle David kwa simu yako.
Atoke nje tuongee. Atoke tuongee. Atoke tuongee. Mm. Atoke tuongee hii maneno babe. Shu, babe please.
Ah, wewe.
Please babe. Babe usiende.
Wewe hebu niachilie. Nisiende nifanye nini?
Babe usiende aki tafadhali.
Niachilie wewe. Beckie nasema uniachilie.
Please babe usiende tafadhali.
Ah, nisiende nifanye.
Madam, wewe ushaharibu nyumba yako.
Nisiende.
Rudi tu hapa.
Wewe ona umeharibu ndoa yangu, toka huko nje, toka.
Sasa mimi nimefanya.
Hebu toka.
So sasa wewe
Ona umefanya mtu wangu aende.
bro, umeenda nani unatuacha kwako bwana?
Abu toka uende, toka.
Nipe vitu zangu.
Ah, toka uende.
Okay, nipe, si unipe vitu zangu niende basi basi nani?
Toka kwangu. Ah, toka. Toka uende. Beba hizi kamera zako zote utoke uende.
Tuende tu basi.
Toka. Umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Hakuna mahali nimekuharibia.
Toka.
Madam, tutaongelesha bwanako ukweli.
Ai, toka uende.
Unataka kujaza rent familia ya kwenu yote hapa. My people, mimi sina lingine. Mimi sina lingine. Whichever time you have been watching at Kito Smart Ke ETV, kama wataongeleshana, hatuwezi kaa kwa wenyewe hivyo. Maka sikata tu, tusikate kusika, naam, twende tutoke bro. Tupatane next time. Bye bye.